Trust na Bukera, alafu wewe ndio unapaswa uende. Kwa nini?
Kilichotokea ni kama kipindi cha corona, COVID-19, mashindano yalikuwa yamesogezwa mbele, yalishindwa kufanyika mwaka ule. Kwa hiyo 2021 ikawa 22, 22 ikawa 23. Kwa hiyo mimi automatically nikawa ni Miss World Tanzania 2023. Lakini pia mashindano yanafanyika India, na India on December wana uchaguzi. Kwa hiyo wanaogopa kama kutatokea tafrani yoyote, sisi tutapata shida. Ndio maana wamesema tunasubiri uchaguzi upite, tunaenda February.
Unajisikiaje kukaa na hili taji bila kushiriki Miss World?
Kwangu mimi naona kama bado ni opportunity. Napata nafasi zaidi ya kuendelea kusaidia jamii yangu, napata nafasi zaidi kuonekana kwenye matukio kama haya kama Miss Tanzania. Kwa sababu Miss Tanzania 2022 mpaka sasa hizi nalivaa ile taji langu, lakini pia ni Miss World Tanzania ambayo bado nina ile title. Kwa hiyo naongezea watu muda wa kutumia title yangu. Kwangu mimi ile ni opportunity.
Umefanikiwa kufanya nini na hii opportunity?
Well, kwanza kabisa nimefanikiwa kuongeza ukubwa zaidi ya project yangu. Mwanzoni nilikuwa na deal tu na kumchangisha damu watu kwa ajili ya kina mama wajawazito na watoto. Baadaye nika expand ikawa ni kugawa bima za afya kwa watoto. Baadaye nika expand mpaka nimeanza sasa kwenda kukarabati ward za watoto. Nimeanza kufanya maongezi na watu ili tuweze kutengeneza maternity pads kwa ajili ya wajawazito. Kwa hiyo kimsingi sana sana nimetumia title yangu kwenye kazi za kijamii.
Afya ya akili ni kitu ambacho kinasumbua vijana wengi. Unafanyaje kuwasaidia ukiwa kama role model ambaye yupo kwenye game?
Kwanza kabisa nahisi ni kwa kuwa mfano wa kuigwa, kwa kioo. Mimi ni Miss Tanzania kama waliosema, ambao nimesubiri muda mrefu sana kabla ya kwenda Miss World na bado sijaenda, na sijui kama wanaweza kusema hata mwaka wetu umeahirishwa wanaenda kina 2023. So I don't know hatima yangu, lakini nakuwa ni mtu ambaye nina hopes muda wote. I carry on hope na ninajua kwamba nafasi yangu iko pale, na napenda tu kuwajulisha wa vijana wenzangu kwamba ukiwa na dream yako haijalishi vikwazo vingapi vinakuja hapo katikati, mambo yamehairishwa au umeshindwa kufanya baadhi ya vitu, haijalishi. Wewe endelea tu kushikilia ile dream yako pale, haijalishi changamoto kiasi gani zinakuja. Just wewe simamia ndoto yako.
Unasaidiaje vijana? Kwa sababu hiki ni kitu ambacho kinasumbua watu wengi na kinatokea kwenye social media. Kwako, kwanza kwako, turudi kwako. Hii ni changamoto sana kwenye akili ya kibinadamu kwa sababu social media zina brag vijana kupeleka kwenye maono ambayo hayana, na wewe ni Miss Tanzania ambaye huna tumaini la kushiriki Miss World ambayo ni ndoto ya kila mtu.
Tumaini ninalo na ninajua naenda mimi because obviously mpaka kwenye website mimi ndo nipo. Sema tu ni vile kuahirishwa kila siku inaweza kuaffect kiakili, lakini mimi nimeweza kuwa bado niko strong in that. Umeongelea swala la social media. Social media ni platform ambayo watu wanaonyesha nini wanataka wewe ukione. Social media sio maisha halisi ya watu. Hata mimi ninachopost social media ni kile ambacho nimeamua Watanzania wakione, lakini kwenye maisha yangu ya kawaida mimi ni binti ya kikawaida wa Kitanzania. Nitakaa na mamangu nitampikia chakula, lakini watu wakiniona huko nje wanaweza kusema huyu dada hata hawezi kushika fagio. So social media ni sehemu ambayo tuna build brand. Watu wasiamini sana kwenye maisha ya social media. Inabidi wao wenyewe wajue kama haya ni maisha yao, na kisa umemwona Halima Mercedes Benz usijisikie kama wewe ni uko nyuma. Hapana. Kisa umeona sijui kuna mtu ana iPhone 15, wewe una iPhone 7 bado, usione kama wewe uko nyuma. Kila mtu ana muda wake. Usijipressurize kutaka kuishi maisha ya watu wengine. Ishi katika maisha yako.
Umezungumza kitu kizuri. Unajua kupika chakula gani wewe?
Mimi napenda sana viazi. So viazi kwa kila namna, vichemshwe, vipondwe, vipikwe, vikaangwe, I can do anything kinachohusisha na viazi. Na kitu cha ajabu kabisa, mimi napenda ugali. Napenda ugali lakini uwe mlaini. Kwa mimi najua sana kupika ugali mlaini na kuku curry, chicken curry. Yes.
Nayo kufundisha kupika ugali.
My mom na mama yangu alinifundisha kidogo, ila uncle wangu ndo alinifundisha zaidi.
Oh.
Yes.
First time unapika ugali wako uliiva ama watu walishindwa kula?
Haukuiva na nilikuwa nimempikia babangu, alijikaza ili nisijisikie vibaya. Nilipika ugali mbichi kabisa, nilikuwa yaani sijajua bado kupika vizuri. Ila babangu alinipa moyo.
Sister Du, kama wewe nilitegemea useme chips, pizza, nini?
No, nakula lakini sio favorite. Nakula lakini sio no, kwamba ni chakula changu favorite. Hapana, my favorite food ni viazi. Then ugali.
Sema shingo mbona nyekundu sana leo?
Makeup. Yes.
Ah.
I am single. Sina mwanaume.
Wewe.
Yes.
Mzee wa Mikito Nunu.